Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo fundi majumba Rayvanny Chui na Rayvanny bana, bifu ni kama vile limeanza upya baada tu ya Rayvanny kuposti challenge kwenye ukurasa wake wa Instagram. Rayvanny yeye ameposti challenge ya wimbo wake ambao unategemea kutoka siku za hivi karibuni. Akaandika hivi hivi, kuna mwanamke hapendi kusifiwa, alafu akaweka challenge yake ambayo inaitwa Forever Challenge, akaweka emoji za dunia, kisha akaweka emoji yake safi kabisa ya fire, akaweka emoji ya maua maua ambao ni mwezi wa wapendanao. Akauliza hivi, kwenye dunia hii kuna mwanamke ambaye hapendi kusifiwa? Lakini tukasema hebu acha tukusogezee moja ya challenge hiyo, afu tuje tuangalie Baba Levo ameandika nini. Baba Levo ameendelea kumwanika na kutoa povu zito sana kwa Rayvanny baada tu ya kuposti challenge hii. Amekuja na kufunguka mengi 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 sana. Hebu tusikilize wimbo wa Rayvanny ambao ameuposti kama challenge, ambayo ni mada ya sasa hivi ambayo Baba Levo ameibuka nayo.
Mtoto mbichi teketeke akimama umelainika, acha nikumwagie sifa, waruke sarakasi na mateke mejazisha mikate ya kumiminisha, baby waonyeshe cheko, we mzuri filter na makeup waachie wao. Waonyeshe kiburi, wajue wewe ndo mama lao. Ya mapenzi nimesahau dunia ya kukuenzi, weni wangu leo kupenda sikuachi, weni wangu I promise.
Nadhani umemsikiliza Rayvanny na challenge yake hiyo ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kutrendi sana na kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akijitahidi kufanya challenge hiyo, lakini Baba Levo yeye amekuja akaandika ujumbe huu hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram baada tu ya bifu la hapo nyuma kumwanika Rayvanny eti dogo siku hizi amekuwa ombaomba, dogo ana tabia mbovu, dogo aling'ang'ania kutoka WCB kwenye lebo ya WCB, alikuwa hajajipanga, alikurupuka, alifunguka mambo mengi tulikusogezea siku za hivi nyuma. Lakini leo amekuja na kuandika hivi: kama kweli wewe ni msanii mkubwa, please usiposti challenge kwenye peji yako. Kama kweli wewe ni msanii mkubwa, please usiposti challenge kwenye peji yako. Waache mashabiki waposti, wewe jiposti mwenyewe kama wanavyofanya Bruno Boy, Wizkid, Davido, King Kiba na Diamond Platnumz. Akaweka emoji za kushukuru, akaweka emoji za kushukuru. Lakini hakuishia hapo, alikuja akasema hivi: wanaojirekodi challenge wengine sio mashabiki wako, ila wanataka wauze sura zao wajipatie followers. Hivyo basi kama unajiamini usiposti challenge. Akaweka emoji za kucheka. Kama unajiamini Rayvanny kuwa wewe ni msanii mkubwa, wewe unaweza ukalingana na kina Alikiba sijui kina nani, usiposti challenge kama wanavyofanya listi ya wasanii ambao amewataja hapo. Lakini waja na wao kwenye uwanja wa komenti walikuja akaandika komenti zao nyingi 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 sana wakizungumzia issue hii ya Baba Levo, bifu la Baba Levo na Na Rayvanny, ambapo Baba Levo amekuwa akileta chokochoko, sijajua wamekosana nini, wakati kipindi cha nyuma walikuwa ni masela sana mpaka kufika kumwanika kuwa dogo amekuwa ni mtu wa kamari sana, dogo amekuwa sijui nini na nini, wakati kamari hapa, hata kuna wasanii wanacheza sana kamari, akiwemo Harmonize anacheza kamari, Rayvanny mwenyewe inasemekana anacheza kamari, Baba Levo mwenyewe ni mcheza kamari na wengine kibao. Lakini kuna watu ambao ni yani ambao imewasili sana kamari hiyo, ni inasemekana Rayvanny na yeye yumo kwenye listi hiyo, lakini usimsahau Konde Boy Mjeshi. Kuna siku Mange Kimambi alisema aliliwa milioni 10 chapu na haraka, afu akahamia kasino nyingine tena kuendelea kucheza. Ni moja ya vitu ambavyo vinamalizia pesa sana. Lakini tuachane na hayo mambo ya kamari, hebu tuendelee na mada yetu hii kati ya Baba Levo na Rayvanny. Kimeumana, kimenuka, wamezidi kurushiana mapovu sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema, bosi wako labda kama kaacha sijui hizi, ila ndo zilikuwa mambo yake. Bosi wako labda kama kaacha siku hizi, ila zilikuwa ndo mambo yake. Yani Diamond ndo alikuwa mambo yake ya kuposti challenge sijui nini na nini, ndo vilikuwa ni vitu vyake. Pia hapa mwingine naye alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, waache watu wafanye mziki wao wanavyotaka wao. They are not here to prove anything to you. They are not here to prove anything to you. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ungekosea ungekosea, ungekosa sana kumweka King Kiba kwa kweli. Ungelaaniwa. Ungekosea sana kuacha kumweka King Kiba, ungelaaniwa. Lakini Diamond anaposti challenge nyingi sana jamani. Kweli challenge zinaniboa sana kwenye peji za mastaa. Aha, kaka mbona hataki hayo mambo uliowataja wawili wanaposti challenge na mafuansi wao, au kuna mtu akifanya performance tu anaweka challenge. Lakini huyu hapa alikuja, mbona Diamond anaposti sana challenge, mtoe kwenye hiyo listi jamani. Lakini huyu hapa, we fala, bila Rayvanny kukusogeza karibu na huyo Diamond unayeshinda kutwa unamsifia, ndo ungekuwa huko Kazula mimba unavua dagaa. Kuwa na akili najifunze kuwa na shukrani. Najua unafanya hayo roho yako inakusuta, huna akili kubwa, jinga wewe. We fala, bila Rayvanny kukusogeza karibu na huyo Diamond unaeshinda kutwa unamsifia leo, ungekuwa huko Kazula mimba unavua dagala. Kuwa na akili, jifunze kuwa na shukrani. Najua unafanya hayo roho inakuuma, inakuuma kisenge. Lakini nyandundo kabisa wewe. Alafu punguzeni mdomo kama pulizio. We ni mwanaume, lakini ukiwa na hauna vitu vya msingi vya kuposti, tafadhali uache tu. Posti vitu vya muhimu kama anavyofanya mwenzako Mwijaku. Lakini hapa Tanzania mtu asiyeposti ni King Kiba tu. Tanzania mtu asiyeposti ni King Kiba. Na Harmonize kwa mbali, Vanny Mondi wanaongoza kwa kuposti, lakini kwa nini Simba awe wa mwisho? Sio fresh kabisa. Blue Chawa kashasema wewe ni nani unabisha. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea.